Vipi watu wangu? Nimegundua siri moja bwana ya kutengeneza nyama. Ona sasa, niko na nyama, niko na vitunguu, dania na pilipili. Nimegundua njia kabambe ya kutengeneza nyama bado inakuwa tamu hata kushinda ile kitu ya usiku, na nataka mfuatilie hizi namna za kuzitengeneza na nyinyi nyote mtapenda. Hebu angalia bila waste time kenye nitafanya na utapenda. Msizoange saa zote ni kutengeneza boilo, kutengeneza sijui stew ama nini. Angalia hii design, ni mimi peke yake nimezindua, hakuna mtu mwingine. Angalia Ugaliman style of meat making. Sasa wacha tuweke kwanza mafuta eh. Mafuta endelee kuchemuka. Kitu ingine tutafanya, ona, chukua nyama weka kwa hiyo mafuta moto. Ah. Ona sekea. Hii nayo inaenda na unaenda wapi bwana? Na uchumi ni mbaya bwana. Unataka tu kuanguka chini ati nikuache hero? Mimi hapana naweza kuacha wewe. We. Asene soe. Yey. Sasa hiyo tukichemuka, katakata kitunguu. Tazama. Baba nakwambia ile mule itatoka hapa, woi, hata usiende mbali. Hii tangu saliwe hujaiona. Na hii ni tamu, ni tamu kabisa kushinda ile kitu ya usiku. Hii ni ngori. Usiende hata mahali hata kidogo. Usijaribu, haki ya Mungu. Hero. Hey. Ona kitunguu tunakatakata kidogo kidogo very fast. Hapa usiweke kitunguu, wacha iive na mafuta. Lakini hii side nyingine weka kitunguu. Sawa? Sasa wakati kitunguu inaiva, wacha tukate nyanya kidogo kidogo. Sawa? Ah, haki ya Mungu siende, kile kitu itatoka hapa leo. Hai. Hata mtasema kweli Ugaliman ni moshenzi. Najuanga mimi ni sura mbaya lakini roho safi. Tena kwa kupika mimi ni hatari. Mnajuaga. Na ndio maanake naambiaga nyinyi na ninasindaga. Food is a miracle medicine. You can go for very many days with no sex, but only for few days with no food, then you die. Woi. Sasa nyanya ndio hii bwana. Kitunguu pale sasa tunajua inaendelea. Bas. Tuongeze mafuta kidogo hapa kwa hii kitunguu bas. Chumvi tusisahau. Sasa ile kitu tutafanya, tunaweka nyanya ile tumekata. Ile nyanya tumekata, si unaona? Tunaweka hapa. Bado tunarudi hapa, tunakatakata hizi. Tulia, tunataka kukutengenezea kwa hii nyanya ninakaranga. Tunataka kutengeneza kitu inaitwa sauce ama tomato puree. Tomato puree inakaa kama blended tomato, itatoka kama uji uji. Naye ndio itakulia nini? Itakulia hii nyama fry. Nakwambia kimulo hii, woi ndugu yangu. Hii style ni yangu. Hii style ni yangu na mkopi. Sitawashika. Hii nataka kila mtu ajue kupika, ndio chakula kila wakati kama unapika chakula natokelezea kwako tamu mpaka wewe anapenda. Unajua chakula ni kupendeza kwa utamu tu, hakuna kitu ingine. Na ikiwa tamu una meta meta mwili, unajenga kabisa na unakaa mzuri, kwa sababu unakula mzuri, chakula tamu inatuliza moyo wako, anapunguza mawazo mingi kwa kichwa, si ndio? Si unaona ndio hii bado. Sasa rudi hapa kwa hii nyama bwana. Najua lazima iturn golden brown eh. Keusa keusa. Namna hiyo. Nimebakisha nyanya mbili, siende mbali. Iko uchawi nataka kukutengenezea kitu hapa ndugu yangu. Na iko wakati nataka tukuje tujifu. Tutakuwa katika mashindano ya upishi. Haki ya Mungu, msisahau kuniweka hapo, mimi ni ngori. Yey, hiyo trophy itakuja kwangu tu. Sidhani kama hii Kenya iko na chef anajua kupika chakula tofauti tofauti ya maajabu kunishinda. Ni mimi tu, si mnajua? Hai. Haya, nyanya imeisha sasa. Sasa ikifika hapo, ndugu Ndugu yangu, ile kitu unafanyanga, ona, unaweka chumvi kidogo tu, kisha unafunika, wacha hiyo iive. Haya, hii tugeuze kidogo kidogo. Hii inataka iive ikuwe brown, eh? Tunaona imeanza. Inatakana yote iturn brown, golden brown. Na nyama yenyewe lazima uchemshe iive kabisa ndio ukarange. Sawa? Tumeelewana hapo? Haya, hapo ni mzuri. Kumbuka bado niko na pilipili mbili na niko na hii dania. Wacha tuzikate kwanza, zikuwe ready. Nakuonyesha kitu ya kufanya nayo baadaye. Haya. Haya. Pilipili anakuanga ni dawa, kumbuka. Tena naongeza ladha ingine kwa chakula hii. Nakuwa na ladha unique. Ah, my people, I'll teach you to cook in a way you will never believe your eyes, and you will know to cook, and you will always gain appetite, immense appetite to eat. Sasa pole bwana, hapa niko na maji ya ugali anachemka, punguze kidogo tu kwanza. Hapa niko na unga ya kusiaga ya ugali. Leo hii ndio tunataka kucheza nayo. Weka unga hapo ndani. Sasa nimerudi kwa unga ya kusiaga. Ile ingine ni glucose. Si shibi, haishiki tumbo, anapita tu nywe. Sasa nilisema badala kuteseka, wacha mimi nanunua mahindi yero. Naenda kusiaga kwa mashini. Ye. Inatoa ugali ingine kama simiti, anashika kama koroga simiti concrete. Unakaa masaa 2 ameshiba, anafanya kazi kwa bidii. Tukuleni unga ya kusiaga. Ama tena bei yake sio mbaya. Bei ya hii unga imeshinda ile ya duka. Ile ya duka sasa hivi bwana, unajua amefikisha 300. Kwani hii tunaelekea wapi jameni? Tunakufa ni kukufa, tunakufa ama? Kwa sababu hata sasa mimi naona kama atafika hata 600. Sasa hapo si unajua sasa sisi hatutakuwa na maisha bwana. Bas. Oh. Eh. Ona tu. Ana turn brown. Sinaona? Ndiye atakula na hii. Sasa hii tuipatie masaa kidogo, kasikae sana. Takuonyesha ile kitu tutafanya, usiende. Wacha kwanza nicheze na sembe kwanza. Sembe tu hii inaitwa. Kwa hii kwa Kisungu unajua hii technique natumia kwa kupika inaitwa aje? Smashing. Alafu ingine ya kusungusa namna hiyo roundabout anaitwa spinning. So ugali basically wanatengeneza na technique mbili, smashing and spinning. Alafu kanaiva ndio kanatoka a nice African cake. Yenye tutakulia naye hii nyama, haki ya Mungu, na hii tomato puree. Usiende mbali ndugu, ngoja ujione. Upishi ya maajabu inakaa kama ni ujinga, lakini baadaye utadondokwa na mate mpaka nasema hii mtu alikuwa anakaa anafanya vitu vichinga vichinga. Hero, ona sasa hii kitu ametoa ni kitu ametoa kabisa. Naona saa zingine kama unatamani nyama ya kuchomwa, weka mafuta, karanga, tuone inakuwa kama ni ya kuchoma. Haya, inakuja mzuri na inakuwa crunchy.
Inaitwa crunchy ama cranky. Anakrakita kwa meno. Ehe. Wacha sikie moja. Ona vile anakaa. Golden brown. Ui. Oi. Wewe, kwani nyinyi leo mko na kisirani gani? Sasa tuondose hii tuweke hapa. Ama mnaona? Ndio hiyo. Sasa nilikuwa nataka hii irudi hapa kwa sababu iko na moto mingi. Sembe nayo ndio hii. Inaendelea. Good. Food is a miracle medicine. You can go for very many days with no sex, but for few days with no food, then you die. It's always right. Sasa tunawacha hii namna hii, eh? Naona? Bas. Sasa hapa ndio iko na kitu nilikuwa nakueleza. Fungua kidogo, ona. Tunataka ikae kama uchi uchi. Na ponda ponda, naendelea kuponda ponda. Good. Si niliwaambia sio mchezo, ndugu yangu, ona. Alafu ndio itakula. Haki ya Mungu. Imagine hii, imagine hii, na imagine haka. Haki ya Mungu. Na imagine na kasembe. Hai. Maisha ni mzuri. Maisha ni mzuri kweli. Tuchukue hii sasa. Royco beef. Ona. Hii tomato puree tuimwagie. Tuimwagie namna hiyo, ndugu yangu. Sasa ni kukoroga na kuendelea bado kuponda ponda, ona. Ponda ponda, ponda ponda. Hii ndio sasa kama stew ya hii nyama. Kama naweka kando pembeni, naweka ugali, basi. Ongeza maji kidogo juu. Wacha ichemuke, lakini kama bado hajamaliza kuchemka sana, kumbuka tulikatakata pilipili na dania, weka juu yake, hata achana nayo. Twende kwa shughuli ingine, kwani ni kishughuli moja tu na atashinda na sisi. Twende kwa ingine kama hii. Yeah. Bas. Ugali kanaiva. Una spread, alafu anawacha kidogo kwa muda. Watu yangu, mumeona sio ati ni style ya kusumbua sana. Naona pale ugali anaiva. Hapa ni ile beef nimeweka mafuta kweli kweli, ikaungua na mafuta kabisa kabisa. Naona mpaka napendesha, hana ona tu red. Sasa ndio utatumbukiza hapa, halafu nafinya ugali na weka hapa, una meza. Kwa kusema kweli, Maisha ya binadamu ndio ikuwe maisha mazuri. Iko vitu unastahili kuzingatia. Vitu ngapi? Mbili: lishe na zoezi. Kama unakula namna hii, tafadhali usikae. Tembea, ingia kwa gym, kuja kwangu pale, niko na gym mzuri Ongata Rongai yote. Kuja hapo tukutengenezee program special ambayo itakusaidia kupunguza tumbo, kuongeza misuli, mwili ikae hali yake nzuri. Na kama nakula hii na nafanya mazoezi, hakuna makosa, utaishi kwa raha mstarehe tena siku mingi bwana. Yei, oh, nimemwaya. Ona. Bado inataka maji. Hiyo broth itakuwa mzuri. Bas. Ona ugali na hii. Eh? Na ujue hii ndio sauce yake. Ona. Imagine tu hiyo. Tena rudi imagine. Anakutosia hii kidogo. Sawa. Tupatane baadaye tuone namna kukula hii chakula, au sio? Asanteni.